Nione, yeah. It's a privilege.
Kitu kingine ambacho leo una imagine kukiona kitakuwa tofauti na vitu ambavyo ushaviona au album launching za watu wengine?
Actually, nachotegemea kukusikia ni mziki mzuri. Vitu vingine alivyotuandalia pia kuviona kwa sijajua ni nini, but I'm expecting to see everything nice, kusikia mziki mzuri, kufurahi, kuenjoy, yeah.
Kuna watu tulitegemea sana kumuona Posh naye akiingia kwenye muziki kama madada wengine, lakini imekuwa tofauti. Tunamwona Posh anadili na vitu ambavyo tangu mwanzo alikuwa anadili navyo. Muziki unapenda?
Mziki napenda kusikiliza, sijui kuimba, siwezi kuimba taa. Yani hata kwa kujiokoa maisha yangu siwezi. Yeah.
Ushawahi kujaribu kuimba chumbani?
Yeah, nikiwa naoga labda, lakini na sauti mbaya na najua sitaki tu kujiaibisha.
Kujaibisha? Nilikuwa naona kama unasali. Sawa. Posh, this time madada ambao mnapambana, mnafanya vitu vyenu, watu wanachukulia katika bad image. Mtu akimwona Posh anamwona ni mtu fulani hivi kwamba mtu fulani wa mambo mengi, anaenda out labda na maadili na nini, watu wa comment on that.
Kwamba watu tunapambana tena tunachukuliwa tofauti.
Watu wanamuona wanatumia gari, kuna neno inaitwa mdangaji. Dada anapata wapi hela nini?
Sasa does it make sense to you? Kwa sababu kama mtu anapambana anaitwa mdangaji na wadangaji tena ni wadangaji, so it's not good, kwa sababu ukisikia kitu kama hicho kinakatisha watu tamaa, kwa sababu some of us are hustling. Mimi nafanya biashara nyingi, silali, yani unajua, ningeweza kudanga but I choose to hustle. You see? Kwa mtu anavyokuambia eti mdangaji, yani inavunja moyo, lakini.
Inakuumiza.